Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Bwana, mambo vipi Tanzania? Karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani, tujuzane yale yote yanayojiri katika viunga vya michezo ndani na nje ya nchi. Bwana, huko katika viunga vya Msimbazi mambo ni ya moto mno, hali ya hewa imechafuka. Ni nani aliyechafua hali ya hewa? Si mwingine ni Jonathan Sowah. Unaambiwa Jonathan Sowah anawanyima usingizi mabosi wa klabu ya Simba Sports Club akiwemo Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambapo kwa udi na mvumba wanatafuta saini yake wahakikishe ya kwamba msimu ujao anaitumikia wana Msimbazi. Kabla hata dirisha dogo halijatangazwa kufunguliwa, mabosi wa klabu kubwa za soka nchini wameanza kazi kimya kusaka nyota wapya wa msimu ujao, huku faili la striker wa Singida Black Stars Jonathan Sowah likitua mikononi mwa bilionea wa Simba Mohamed Mo Dewji. Nyota huyo wa kimataifa wa Ghana awali amekuwa akihusishwa na Young Africans Sports Club, ambapo inaelezwa ya kwamba alijifungia jijini Dar es Salaam mwezi wa 4 mwaka huu ili kuwekana sawa. Lakini pia Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini inatajwa kummezea mate baada ya kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi kuibuka nchini hivi karibuni. Taarifa mpya ambazo Malecom imepenyezewa ni kwamba kocha wa Simba Sports Club Fadlu Rahman Davids amewasilisha jina la striker huyo mezani kwa Mo Dewji akitaka asajiliwe kama mpango wa maboresho wa kikosi kuelekea msimu ujao. Hatua hiyo imeashiria mwanzo wa mbio kali za kusaka saini ya Jonathan Sowah ambaye amedhihirisha kuwa ni mshambuliaji wa kimataifa kwelikweli, ni mshambuliaji wa hatari mno kutokana na uwezo wake wa kutumia nguvu, akili na nafasi kwa ufasaha mkubwa, akifunga jumla ya mabao 11 kati ya michezo 12 ya ligi na mabao mengine katika kombe la FA. Inaelezwa Fadlu Davids yuko mbioni kusaka mshambuliaji atakayetoa changamoto ya nguvu kwa waliopo kikosini, yaani Leonel Ateba Mbida na Steven Desse Mukwala, ambao licha ya kufunga mabao 24 kati yao kwa maana ya ujumla wao msimu huu kwenye ligi, bado wameonekana kuwa na upungufu mkubwa maeneo fulani fulani ya kiundi. Kwa kocha Fadlu Davids, Jonathan Sowah ni zaidi ya mfungaji, mchezaji anayewasukuma mabeki kuwa kwenye tahadhari ya muda wote, jambo ambalo ni la muhimu sana katika mfumo wake wa uchezaji anaopendelea presha ya juu ya mpira na kushambulia kwa kasi. Ujio wa Sowah katikati ya msimu kutoka Al Nassr Benghazi ya nchini Libya ulionekana kuwa kama dili la kawaida sana kwa klabu inayojijenga kama Singida Black Stars, lakini ndani ya muda mfupi ameibadilisha klabu hiyo na kuifanya kuwa tishio, huku akifungia mabao muhimu katika mechi kubwa. Kilichoongeza ladha ya habari hii ni mazungumzo ya faragha kati ya Jonathan Sowah pamoja na Fadlu Rahman Davids kabla na baada ya mechi ya nusu fainali ya shirikisho ambapo Simba ilikubali kichapo cha goli 3-1, Jonathan Sowah akiweka kamba ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni bonge moja la goli, jambo ambalo lilifichua kuwa tayari kuna ishara na nia ya Simba kuanza mazungumzo ya ana kwa ana na mchezaji ili kuhakikisha kwamba anatua katika viunga vya Msimbazi, kwani Fadlu Davids alionekana akizungumza na Jonathan Sowah baada ya mechi na waliongea japo kwa muda mfupi, lakini inasemekana ni mwanzo wa wataka kumvuta Jonathan Sowah katika viunga vya Msimbazi. Lakini kama ilivyo kawaida ya usajili wa nyota wanaong'aa kwenye soka la Afrika Mashariki, vita si ya klabu moja au mbili. Yanga mahasimu wao wa jadi wa Simba nao wameripotiwa kumweka Sowah kwenye rada, na ilikuwa inasemekana kwamba wao ndo wana nafasi kubwa sana ya kumnasa, hasa baada ya kuibuka kwa taarifa ya kwamba mshambuliaji wao tegemezi Clement Mzize huenda akavuka mipaka ya Tanzania kuelekea Afrika ya Kaskazini ama Ulaya. Katika mechi ya kipolo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ilifanyika Mei 28 katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, Simba ililazimika kujitahidi mno kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars.
Hata hivyo, kilichobaki vichwani mwa mashabiki wengi wa Simba si bao la ushindi tu, bali ni namna ambavyo Jonathan Sowah aliwapa wakati mgumu mabeki wao, huku akiangushwa mara mbili ndani ya boksi na kulalamikia penati ambazo hakupewa. Kazi yake, uwezo wake wa kumiliki mpira akiwa mgongoni kwa beki na ujasiri wa kupenya hadi kwenye boksi kwa kasi ilimfanya kuwa tishio kabla na baada ya mchezo. Baada ya siku tatu kwenye mechi ya nusu fainali kombe la FA ama CRDB Confederation Cup iliyochezwa Manyara katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, Jonathan Sowah aliendelea kuwasumbua mabeki wa Simba kwa kiwango kikubwa zaidi, na safari hii akaweka jina lake kwenye orodha ya wafungaji akiwezesha Singida Black Stars kupata ushindi wake wa kihistoria wa mabao 3-1. Wakati huo huo, mtendaji mkuu wa Singida Black Stars Jonathan Kasano alisema wao hawazuii mchezaji kupata maendeleo zaidi. Hata hivyo, kwa mchezaji kama Sowah ambaye ameweka historia kubwa ndani ya muda mfupi, wanahitaji mazungumzo ya kina. Klabu yoyote inayomtaka lazima ije na ofa yenye mashiko, ofa iliyonona, ili wao waone namna ya kumwachia Jonathan Sowah. Kwa sasa faili lake kama nilivyokuambia hapo awali liko mikononi ama mezani kwa Mo Dewji. Kama ataridhia ombi la Fadlu Rahman Davids na kuidhinisha bajeti ya kumvuta Sowah Msimbazi, basi Simba inaweza kuizidi kete Yanga na Kaizer Chiefs katika mbio hii. Ikiwa Simba watasita kidogo tu, kuna uwezekano mkubwa mshambuliaji huyo. Hata hivyo, ikiwa Simba watasita, kuna uwezekano mkubwa mshambuliaji huyo akaelekea moja kwa moja kwa wapinzani wao ama akatimkia Afrika ya Kusini, kwani Kaizer Chiefs nao wameingia kwenye orodha ya timu zinazomhitaji Sowah kwa udi na umba. Mwenye kisu kikali hapo atakula nyama. Naye kocha Nasreddine Nabi ambaye aliwahi kuifundisha Young Africans alihudhuria mechi ya kiporo kati ya Simba pamoja na kati ya Simba dhidi ya Singida Black Stars akiwa sambamba na skauti wa klabu hiyo. Vyanzo vinaeleza ya kwamba aliridhishwa na kile alichokiona na tayari ametoa ripoti ya awali kuhusiana na uwezekano wa kumsajili mchezaji huyo. Wewe kama mdau wa Malecom, mdau wa michezo, mdau wa mpira wa miguu, tuambie unaona Jonathan Sowah anaelekea wapi, ama ungetarajia ama ungependa ahamie upande gani? Aende Simba Sports Club ama aende Young Africans ama atimkie kunako nje ya nchi kwa maana ya South Africa? Tuambie katika uwanja wa maoni hapo kati, twende sawa. Malecom kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye.